Ni ziara ya kikazi ya siku mbili ambapo Rais wa Rwanda Paul Kagame amefika hapa katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam na kuzungumza na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Katika mkutano na waandishi wa habari mara baada ya mazungumzo yao, marais hao wawili wameelezea yale ambayo wameyazungumza, ambapo Rais Samia kwa upande wake ameeleza kuwa majadiliano zaidi yalikuwa yamejikita katika masuala ya ulinzi na usalama, lakini kubwa zaidi ni masuala ya kibiashara na uchumi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ya mashirikiano zaidi katika mazungumzo yetu. Kwa tumeona haja ya kukuza biashara, na katika kukuza biashara nimempa taarifa Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania sasa tunafanyia kazi kuimarisha bandari zetu, hasa bandari za Dar es Salaam, Tanga, ambayo Rwanda ndio bandari wanazozitumia. Lakini pia tumezungumza kuangalia jinsi ya kuimarisha njia nyingine za mawasiliano ili Tanzania iweze kutoa huduma kwa ufanisi kule Rwanda na nchi nyingine zinazotuzunguka.
Naye Rais wa Rwanda Paul Kagame amemshukuru Rais Samia kwa ushiriki wa Tanzania katika jitihada za utatuzi wa migogoro hasa katika eneo la mashariki mwa DRC.
Mambo ya ulinzi kwa kweli umeishayasema. Together with other members of the East African community, building lasting peace and security in our region will require sustained commitment from all of us, including those directly affected or responsible for the underlying problems. Amani na utulivu ni hitaji muhimu sana kwa ajili ya maendeleo na umoja wa Africa.
Ziara hii ya kikazi ya siku mbili inatarajiwa kukamilika siku ya kesho ya Ijumaa, ambapo Rais Kagame anatarajiwa kuondoka kurejea nchini kwake Rwanda. Kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.